Kwanza uko vizuri?
Niko vizuri.
Kwanza unajisikia fahari gani mtu akisoka kuja kushuhudia bonanza kama hiyo?
Najisikia furaha kubwa kwa sababu ni bonanza ambalo kwanza limeandaliwa na ndugu yangu ambaye namfahamu kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Saha Rito Junior ni mwanangu sana.
Ndio.
Kwa wale ambao tunatumia Facebook kuanzia miaka 2017 pale kuja hivi juu, tunamjua zaidi, tunamjua vizuri Saha.
Ndio.
So nilivyosikia idea ya kalamu ya mtaa, sikutaka kuhesitate, yani kutikisika, kujua nitafanyaje ili nifike, nikasema tu mimi nitafika. Na of course ni idea nzuri ambayo katika namna moja ama nyingine inaenda kuonesha vijana njia. Na ukiachana tu na kuonesha vijana njia, lakini pia ni wazo la kijana ambaye anaonesha, ameonekana akiwa na idea hiyo mpaka inakuja kutokea. So ni kitu kizuri sana kutoka kwa Saha Rito, na hichi ambacho anakifanya hivi sasa ni kitu kikubwa sana. So issue ilivyotokea mimi nikasema okay, mimi nitatinga kwa sababu sio mbali sana na of course tukiwa Dar es Salaam sio kitu cha kusema eti sijui nitakuja au sitokuja, kwa sababu ni eneo moja, ni itakuwa tu ni margin tu ya maeneo, lakini unaweza kufika. So nikasema okay, mimi nitaingia hapa kumsupport.
Ukimwona Saha Rito kiumbo unaweza kusema kama ni jambo ambalo amelifikiria kama kubwa hivi. Hii kwa vijana inatoa funzo gani? Unamwona Saha Rito amekuja na kitu kama hiki kusupport vijana wa chini ili waweze kufikia malengo yao.
Ni kitu kizuri sana kwa sababu unajua idea haichagui mtu kuwa nayo.
Ndio.
Yaani kuna mtu ambaye anaweza akawa ni mdogo kiumri au akawa ni mdogo kimuonekano, lakini idea ikawa iko kichwani.
Yeah.
So watu wengi wana ideas, lakini namna ya kuzitransform kuwa the real thing ni kitu tofauti. Yaani ni mchakato mwingine. Unaweza ukawa na idea labda ya kuoa lakini usioe.
Yeah.
Sijui umenielewa vizuri.
Ndio.
So idea ambayo Saha Rito alianza ni ya muda mrefu ambayo ilionekana, sasa hivi ameifanya kiwe kitu cha uhalisia. So mimi nafikiri ni mwendelezo wa kile ambacho alikiwaza kwa muda mrefu sasa. Na kitu kizuri pia ni kuwasilisha wazo lako kwa watu wengine, either ni vijana wenzako au hata watu wazima, kwa sababu wao wanaweza wakalisapoti wazo lako katika namna yoyote. Mfano leo nafika Shaffih Dauda hapa, Digala ni mmoja kati ya wachambuzi ambao watu wote hapa, mimi na wewe, Saha Rito mwenyewe na wengine tumekuwa tukimsikiliza kupitia Sports Extra ya Clouds FM.
Ndio. Yeah.
So kitu kama hicho katika mazingira fulani au mengine, unaweza ukaona kabisa kwamba amepiga hatua kwa namna gani. Kwa hiyo ni wazo zuri na mimi nampongeza sana.
Kwa namna ambavyo umeona vijana na ambavyo wanacheza, vipi vipaji umeviona baba?
Yeah, talents zipo na talents hizi ndio kitu ambacho tumekuwa tukiimba kila siku kuhusiana na timu ya taifa. Na kwamba sijui tuwe na programs za vijana, sijui academies. Of course, haya masuala ya program za vijana na academies kitaifa yamebaki kwenye shirikisho la mpira wa miguu, TFF, lakini kwa sisi vijana, kwa hii idea ya kalamu ya mtaa pia inaweza ikawa na support kile ambacho kama taifa tumekuwa tukikiota kwa muda mrefu kwamba tunahitaji kuwa na vijana wadogo ambao wana vipaji. So ni kitu kizuri, nimeona vijana hapo wanacheza vizuri na unaona kweli yes, kalamu ya mtaa imeamua kugusa hata vijana wadogo au watoto wadogo tunaweza tukasema.
Hii kitu ambacho kinaonekana hapa kwenye taifa yetu katika miaka mijayo itakuwa na faida gani?
Faida ni ile ile ambayo tunataka kuwa na vijana wengi, tunataka kuwa na majina mengi ya vijana ambayo tukija katika national level wanaweza kutusaidia. Hawa vijana Mungu akijalia watakuja kucheza michuano ya under 17 ambayo pia ni michuano ambayo tumekuwa tuki practice na katika namna moja ama nyingine tumekuwa tukifaulu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia watakuja kushiriki labda under 20, under 21, under 23, watatumika timu ya taifa. Kwa hiyo katika mazingira hayo unaweza ukaona kabisa kwamba tayari mchakato ulianza tangu wakiwa vijana wadogo.
Ndio. Nataka tuzungumze sasa tukija kibongo bongo kwenye soka letu, najua wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unafanya vizuri sana hivi sasa. Kuna sakata ambalo linaendelea la Simba, Yanga pamoja na shirikisho au na mamlaka za soka hapa mchini, wengine wakisema hawapeleki timu siku ya tarehe 15. Ili sakata kwa namna wewe ambavyo unaliona, ulikuwa na maoni gani?
Mimi nafikiri watu wakacheze mpira kwa sababu issue yote ambayo inahusiana na uchunguzi inaweza ikaendelea, yani wakati inaendelea watu wakaendelea kucheza, kwa sababu tumeshuhudia issue nyingi sana ambazo zimehusisha vilabu kuwa na mashtaka fulani au viongozi wa soka kuwa na mashtaka fulani, lakini mwisho wa siku yale mashtaka yanapokuja kubainika mtu anakuwa amefungiwa, lakini wakati uchunguzi unaendelea, wakati michakato inaendelea, lazima watu waendelee kucheza. Hicho ndio kitu cha msingi ambacho mimi nakiona. Kwa hiyo Yanga na Simba wanapaswa kucheza hii mechi tarehe 15, licha ya kwamba kuna taarifa au ripoti ambazo zilikuwa zinatajwa kwamba za uchunguzi zinafanyika kuhusiana na masuala ya vitendo vya rushwa na uvunjifu wa amani. Swala la uchunguzi sio linalochukua siku 5 au miezi, kuna muda hata linachukua hata mwaka wengine hata miaka 7. Kwa mfano Man City sasa hivi wana shtaka la kesi 115 za matumizi mabaya ya fedha. Still waendelea kucheza, lakini mwisho wa siku wakija kugundulika yale mashtaka yana uhalisia kiasi gani, wanaweza kukutana na rungu. So mimi nafikiri mechi ichezwe, mechi ichezwe, bodi ya ligi waendelee na uchunguzi wao, wanaweza kusema, kwa sababu nikijaribu kuangalia Yanga still ni timu bora kuliko Simba kwenye ligi yetu. Huo ndio uhalisia. Kwenye kimataifa tumeona Simba wameprove, lakini ndani ya ligi hapa Yanga wanaonekana ni bora, ni timu ambayo ina wachezaji wengi wazoefu, inajua kile ambacho inakifanya kwa almost misimu mitatu mfululizo wachezaji wamezoeana. Simba kikosi chao ni cha msimu huu peke yao, na ukijaribu kuangalia hata trend tu ya matokeo inaonekana Yanga yuko bora zaidi ya Simba. So hakuna sababu yoyote ambayo itamfanya Yanga awaogope Simba katika issue nzima ya kwenye pitch. So kitakachosababisha labda wasicheze ndio ile sakata lao ambalo wakiamini kwamba Simba walilianza na wao ni kama wanaonewa tu.
Mpira wetu umetengenezwa kwa miaka mingi sana na sasa hivi status yake ni kubwa sana. Ili sakata ambalo linaendelea, huoni kama linaenda kuharibu picha halisi ya soka letu?
Yeah, inaharibika kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Unajua, kwa mfano juzi wazee wa Yanga wametoka, wengine wanasema kwamba endapo viongozi watapeleka timu uwanjani waondoke, na hapo sasa unakuta hata mtu mzee wa Yanga unakuta anamzungumzia hata rais, kwa sababu kama unasema kiongozi wa Yanga aondoke, means hadi rais wa klabu ambaye ni Engineer Hersi anatakiwa aondoke. Hicho ni kitu ambacho kiukweli sidhani kama ni kizuri, lakini wengine wanasema kwamba endapo watanyang'anywa point 15, endapo watashindwa kufika uwanjani siku hiyo, ndio ligi itakuwa imeishia hapo. Na kama utakumbuka kabisa mwanzoni, makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji pia ni mtu ambaye aliweka wazi kwamba wao hawatacheza tena. So ukijaribu kuvuta picha ili sakata, unapata tafsiri kwamba kuna namna mpira unakuelekea sio kuzuri. Na kwa jinsi ambavyo ninaliona, Yanga wasipocheza hiyo mechi wakinyang'anywa point 15 wanaweza kaibuka tena kitu kingine ambacho kiukweli kinaweza sio kizuri sana. So sidhani kama ni mahali pazuri tunaelekea. Mwisho wa siku nafikiri na inabidi maturity husike zaidi kuliko yale mapenzi ya timu.
Nataka useme lolote la mwisho la kumalizia juu ya hili sakata sasa. Wapeleke mechi au bado endelee na mgomo wao?
Yanga wapeleke timu uwanjani kwa sababu Yanga wanaweza kuifunga Simba na Yanga wana zaidi ya 60% za kuifunga Simba kwenye mechi hiyo inayofuata. Lakini kama watashindwa kupeleka timu, basi ikitokea wamenyang'anywa hizo pointi 15, mixa pointi 3 ambazo watapewa Simba kwenye mechi husika, wasije wakaibua masakata mengine, kwa sababu kama mamlaka ya mpira wa miguu nchini ishasema kwamba mechi haichezwi na ikaja ikapanga tarehe ya mechi kuchezwa, means unakiuka mamlaka. Lakini mwisho wa siku mimi nafikiri Yanga ni timu bora kuliko Simba katika misimu hii kadhaa na hata msimu huu. Ndio maana mwanzo nikasema hadi kwenye trend ya matokeo tunaona Yanga ni bora kuliko Simba. So sidhani katika mazingira yoyote kama Yanga wana hofu ya kucheza na Simba, ila wao na bodi ya ligi kwa ushirikiano na TFF ni kuna miscommunication hapa, yani kuna maelewano madogo ambayo yapo ndio yanasababisha mpaka sasa hivi tumefika hapa.
Bana, mimi nikushukuru sana.